Atashika katika mkono wake, utaona namna majini wanavyopata tabu. Na mwingine utaona ananyanyuka anataka ukimbia, kimbia, unamdaka unamrudisha. Nyosha mikono yako hivi. Usiogope. We hatakushika jini wala hatakugusa. Mafuta hayo ukimtilia. Tumsalieni Mtume Muhammad. Tumsalieni Mtume Muhammad. Watu wote mnyamaze kimya. Watu wote mnyamaze kimya. Haya, mtilie katika mikono yako. Haya, pakaa hivi. Mjomba, angalia. Ona huku. Pakaa hivi katika mikono yako. Usiogope. Yaani we hata, yani wewe jini hata kukugusa hivi, hawezi kukugusa. Kwa sababu hiyo ni moto unawaka na unamfuata kila jini sehemu alipo. Pakaa vizuri. Pakaa na hapa vizuri. Muongeze, wala usijali, muongeze. Vizuri. Ndani ya dakika moja tu, dakika mbili utaona balaa litakalotokea hapa. Majini watakapokuwa wanakuja hapa wanalia na wengine wanapiga kelele. Haya basi. Shusha mikono yako hivi. Wewe simama kimya. Sasa nisikilizeni vizuri. Kila mmoja aliyokuwepo hapa amtizame huyo kijana. Wewe mtizame. Tizame. Kama una majini utaanza kupiga kelele hapo hapo ulipo, na majini wengine utaona wananyanyuka huko mbio wanakuja kupiga kelele hapa, kwa sababu wanaungua na moto ambao wanauona unaanza katika mwili wa kijana huyu. Yaani mtu mwenye majini anamuona huyu mtoto anawaka moto katika mwili wake, na ule moto unamfuata jini katika macho yake pale alipo. Utaona wanaanza kuanguka huko, na kila anayeanguka msimwache huko, mbebeni mumlete hapa. Angalia yule makata wa kwanza tayari amesha habari kuweza kumfikia. Hakuna leo tena sababu ya majini kuendelea kuishi katika mwili wa mtu. Wewe kazi yako mtizame tu huyu mtoto, kama una jini hapo hapo utaona namna unavyofurumuka, namna unavyokuja mwenyewe hapa mbio mbio kuja kupiga magoti, kwa sababu moto unaonekana katika mwili wa kijana huyo unakwenda kumchoma kila shetani aliyokaa katika mwili. Wabebeni hao wote majini ambao wanakuja hapa, muweze kuwaleta hapa ili waweze kushughulikiwa. Hakuna mtu mwenye jini anayeweza kustahimili kumwangalia kijana huyo aliyopaka mafuta haya, kwa sababu mafuta haya yanakwenda kumchoma shetani huyo katika macho yake, yanakwenda kumuunguza. Utaona wananyanyuka wale majini, wanakuja hapa wanapiga magoti, wanaogopa mafuta haya yanawachoma katika miili yao, mafuta haya yanawachoma katika macho yao, mafuta haya yanawaangamiza kokote majini waliko. Utaona sasa wananyanyuka wengi wengi wanakuja hapa, na mimi nawasindikiza kwa kusema maneno ya Mwenyezi Mungu. Utaona namna wanavyotimbulika wanakuja hapa kuja kugaragara, kuja kuhangaika kwa sababu ya mabaya ambayo wanaona yanawafika katika miili yao. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, illa Allah, la ilaha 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 illa Allah.
la ilaha
Wala tajma min al-madi wala tadri liman tajma. La ilaha illa Allah, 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 illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa
la ilaha
Illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sasa angalieni jambo hili, msogeze mtoto hapo. Mikono yake alikuwa ameishusha. Sasa nataka nimwambie ainue ile mikono yake juu namna hii, ainue ile mikono yake juu namna hii. Utaona majini hapo namna wanavyotimbulika. Wengine wanataka kudhikiri, wengine wanataka kukimbia, wengine wanataka kulia. Utaona leo sasa majini wanavyochanganyikiwa. Utaona sasa majini namna wanavyochanganyikiwa baada ya mtoto huyo kuinua mikono yake. Kaeni chini hapo kina mama, kaeni chini. Mimi nataka muone vitu nyinyi hamjawahi kuona. Nataka muone vitu nyinyi hamjawahi kuona. Bado dua hatujafanya, ni nguvu tu ya mafuta haya yanaweza kufanya miujiza na mambo magumu ambayo hujapata kuyaona. Kijana huyo nataka sasa ainue ile mikono yake. Sogea kwa pale mdogo wangu, sogea kwa pale. Kuna majini wengi waliobakia katika miili ya watu. Yule kijana akiinua tu ile mikono, utaona namna sasa majini hao wanavyokuja kwa vurugu kubwa, majini hao namna wanavyopata tabu katika kusimama, majini hao namna wanavyolia huku wakiwa wanawatesa watu. Leo siku yao ni ya mwisho. Muinue mkono mtoto, muinue, usishushe chini, inua hivyo hivyo, alafu kila mmoja aitizame mikono ya huyo mtoto. Tizama mikono ya huyo mtoto, utaona kule namna sasa wanavyoporomoka kwa nguvu, namna wanavyokuja hapa kwa kasi, na namna wanavyokuja sasa kuleta fujo. Yaani majini wote atakayeinuka sasa, utaona fujo lao hakuna mfano wake. Kwa sababu gani? Hayo sasa yanakwenda kuwafanya wapate mateso makubwa, wapate dhiki kubwa ambazo zilikuwa wao wanawasumbua watu, lakini sasa vibano hivyo vinarejea kwao. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Mshushe mikono yako, mshushe mikono yako. Hiyo ndiyo nguvu ya mafuta ya Zaitun Nur yanayotoka huko kwa wenzetu ambao tulipata bahati ya kuweza kupata. Kwa hiyo mtu yoyote atakayebahatika kuweza kupata Zaitun Nur, basi amepata kitu cha